Sasa makala ya 34 ya Dimba la Mataifa ya Bara Afrika yanaanza rasmi hii leo usiku, huku taifa la Kenya likiwa halipo. Mwanaspoti wetu Victor Wafula alipanda na kushuka na kutathmini mambo kadhaa na kuandaa makala yafuatayo.
Siku ya kwanza ya michuano ni mechi ya ufunguzi kati ya wenyeji Ivory Coast na Guinea Bissau kuanzia saa 5 usiku saa za Afrika Mashariki. Ivory Coast wameshiriki AFCON mara 25 na kutawazwa mabingwa mara mbili miaka ya 1992 na 2015. Timu zimegawanywa katika makundi sita, A hadi F, ambapo washindi na nambari 2 kila kundi watafuzu kwa raundi ya pili ya muondoano. Miongoni mwa miamba wa kutegemea mwaka huu ni sogora wa Nigeria na Napoli ya Italia Victor Osimhen, mshambulizi matata wa Misri na Liverpool Mohamed Salah, pamoja na aliyekuwa mwenzake Anfield kabla ya kuhamia Ujerumani na hatimaye Saudia Sadio Mane wa Senegali. Mane ataongoza Simba wa Teranga kutetea kombe walilotua mwaka 2021. Misri ndio waliowahi kushinda mataji mengi zaidi ya AFCON wakiwa na kombe hilo mara 7 na kufuatwa na Kameruni yenye matano, Ghana 4, Nigeria matatu na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Ivory Coast wenye mawili kila mmoja. Rekodi ya ufungaji mabao mengi zaidi katika AFCON inashikiliwa na rais wa soka Cameroon Samuel Eto'o aliyesimika mabao 18 katika mechi 29, huku nyota wa Ivory Coast Laurent Pokou akiwa wa pili na mabao 14. Kipa wa Misri Essam El Hadary ndiye mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kuwahi kushiriki AFCON alipocheza fainali ya mwaka 2017 dhidi ya Cameroon akiwa na umri wa miaka 44. Andre Ayew wa Ghana anaingia AFCON kwa mara ya 8, ataungana na Ahmed Hassan wa Misri na Rigobert Song wa Cameroon kileleni mwa wachezaji waliocheza dimba hili mara nyingi zaidi. Morocco ambao walimaliza nambari 4 katika kombe la dunia mwaka 2022 wanatazamiwa kutoa ushindani mkali na watafungua ukurasa dhidi ya timu pekee ya CECAFA Tanzania Januari 17. Morocco ndio wacheza kwao mwaka 2025 kabla ya Tanzania, Kenya na Uganda kuwa wenyeji wa pamoja wa makala ya 36 mwaka 2027. Kenya imeshiriki AFCON mara 6, kwanza mwaka 1972 na punde zaidi mwaka 2019. Mashabiki wa soka wamelazimika kutafuta timu badala za kushabikia, kwani kwa mara nyingine tena timu ya taifa Harambee Stars haikufuzu. Hata hivyo, takriban miaka 3 ijayo Stars itafuzu kwa lazima, kwani itakuwa mwenyeji wa kipute hiki. Victor Wafula, NTV.